Ni kweli yupo vizuri, ila so mimi sio kumshobokea au kufuata nyayo zake, hapana. Hamna, mimi sina mpango na kuimba naye, maana kama kuimba naye tushage mpaka toka kitambo. So labda itatokea, ila so kwa leo au kesho. Ila so mimi kufanya hapo kazi ndio nawapeleka ulimwenguni, hapana. Wenyewe wanapambana na kila mtu akiwa anapambana kwenye mziki anategemea kesho na yeye afikie malengo yake. Najua tu Mungu atawasaidia, atafika mbali.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Inakuwaje mzee baba?
Kama kaa Mungu kwanza.
Uko poa? Yes, Mungu kwanza. Mengine?
I got you.
Yep. Wizi kama wizi bana. Shabiki wa ambao walikuwa wanakupata kupitia After All Brand walikuwa wanatamani kupata kitu chochote kutoka kwa WIZZ-GANG baada ya kuona umekaa kimya muda mrefu sana.
Mimi sijapotea, nipo. Na mimi pia nawamisi sana. Ila tu tukutane tarehe 13 Jumapili. Kuna kazi yangu bwana. Wazee wote wa sabuni tukutane hiyo tarehe.
Wazee wa Sabuni itakuwa huko mtandaoni kupitia channel gani labda?
Mwanangu, najua mtaipata kupitia channel yetu After All Brand ya YouTube. So watu wengi wanauliza bado After All Brand ipo? Ipo. Yeah, nipo pale. Nipo na Dogo Saro. Tupo pale tunapambana.
Okay. Na baada ya kuachana na Araton pale After All Brand uliamua kumchukua Dogo Saro. Je, ngoma ya Wazee wa Sabuni utakuwa ngoma ya kwanza kumtambulisha Dogo Saro au kuna madongo mengine?
Hamna, niseme tu kwanza ni mangoma mengi ambayo ameimba pale na tayari nishaga mtambulisha. So niseme tu sio ngoma yake ya kwanza. Yeah, Dogo ashatambulika na jina nalo. Yeah.
Na pia kwenye ngoma ambayo inaitwa Wazee wa Sabuni, labda aliyetoa idea kufanya hii kazi labda alikuwa ni Dogo Saro au tuseme ni mtu mzima WIZZ-GANG?
Hamna, ni idea Dogo. Yeah, alikujaga akaniambia blaza kuna idea hapa. Hebu sikia. Nikasikia afu nikakubali. Tukaingia studio tukafanya. Yeah.
Labda kwa mtazamo wako unavyoona kazi za Dogo Saro sasa mwenyewe, yes, ukiangalia na mapigo ya Kiwiz Gang, maana tunajua Gachu hapo wewe ndo nguli wa hip hop kwa sasa, maana sioni wengine baada ya WIZZ-GANG kuja, wengine wameamua kuzima na kuachana na hip hop kuingia kwenye muondoko mwingine. Kwa mapigo ya Dogo Saro yataendana na kazi yako ama vipi?
So yeye akipika mimi napakua. Yeah, so hakuna cha kufeli maana anaweza. Yeah, maana mimi nampa idea anafanya kazi, ananipa idea anafanya kazi. Yaani kikubwa tu ni pale tu tuishi tu. Mbeleni tutafanya makubwa.
Vizuri sana. Pia mashabiki wanatamani kusikia After All Brand. Sasa hivi mmemsajili hata msanii wa kike, inakuwaje upande wa After All Brand? Au ni genge la wanaume tu pale, mwanamke au si?
Hamna, itafika wakati nitachukua. Ila bado sana.
Tuseme hapa kwa lebo hapa nyumbani kwetu, unaweza kumchukua msanii kutoka kwenye lebo gani ambaye labda ambapo kuna msanii wa kike ambapo anafanya vizuri?
Hamna, mimi siwezi kuchukua msanii ambaye kwenye lebo. Mimi natafuta tu yani msanii yule ambaye anajituma, chipukizi tu.
Unachukua underground.
Yani atokee kwenye mikono yangu mimi.
Okay.
Yeah.
WIZZ-GANG kama WIZZ-GANG, ikitokea mashabiki wanasema ya kwamba tunatamani kuona track ambayo itafanyika na WIZZ-GANG akishirikisha Nyago Man. Tunaisubiri kwa hamu. WIZZ-GANG kama WIZZ-GANG, utaufanyia ombi la mashabiki wako kazi au ndo tuseme utaiweka kushoto?
Hamna, mimi sina mpango na kuimba naye, maana kama kuimba naye tushage mpaka toka kitambo.
Okay.
So labda itatokea, ila so kwa leo au kesho.
Inawezekana wakasema hivyo kutokana na wasanii ambapo wapo on trend kwa sasa hapa nyumbani kwetu ambapo wamefanya vizuri tofauti na wana hip hop. Au sio? Yes, Nyagomani kwa sasa yupo, yani ni gumzo. Ni gumzo na inawezekana wakatamani upite kwenye, yani upite na upepo kama unavyoenda, maana waoni wa Arusha wanasema kwamba upepo ukienda kusini tunaenda kusini, ukienda kaskazini tunaruka nao. Vipi kuhusu WIZZ-GANG? Ni mtu ambaye anapenda kuenda na upepo au vipi?
Hamna mwanangu, mimi siwezi nikafuata upepo. Hamna, wala siwezi nikaenda na upepo. So ni kweli yupo vizuri, ila so mimi sio kumshobokea au kufuata nyayo zake, hapana. Yeye apambane kama anavyopambana na mimi nitapambana kadri ninavyoweza mimi kupambana. Yeah, ndo kama.
Vizuri sana. Na pia baada ya Nyagoman kubahatika kwenda DSM kufikia kwenye media nyingi sana, Kumekuwa kuna kauli zile, kuna yale madongo ya kutupiana upande wa GM Music ambao ni Grand Music na Bana Ponga pale ambapo nguli wa pale ni Follow Bugatti. Labda WIZZ-GANG tulikuzoea ni mtu wa kuwakalisha madogo kimya kutokana yani tulikuzoea kukiwa na kitu kama na hiki unaachia track ya kuwafanya wote wapoe. Mbona sasa hivi mzee wangu umebadilika sana, umekuwa ni mtu wa kimya sana?
Mwanangu, si unajua nini? Sio kila ugomvi unahitajika uamue. Kuna wengine wanaacha kwanza waumizane. Kwa hiyo mimi nikija pale mimi nakuja kuwakilisha. So kikubwa mimi kuna mangoma mengi sana tu ambayo napangilia tu, ila tu soni tu mtaanza kuona makazi. Nikiachia hii kazi hapa, kuna kazi nyingine nakuja na kuna kazi zingine zinakuja.
Labda hiyo kazi ambayo inakuja ndio tungetamani tujue, na hata kwa jina tu itaitwaje?
Hamna, hiyo ni siri ya familia hiyo.
Siri ya ofisi ni vigumu kuwa out.
Yeah.
Okay. Na labda hiyo kazi ambayo umefanya na Dogo Saru itakuwa out siku gani, tarehe gani?
Itakuwa Jumapili tarehe 13 tunajana, mida saa 3 usiku.
Mida saa 3. Mida yenyewe ya wazee wa sabuni.
Yeah.
Wazee wa chabu watakuwa wako busy kwenye kuta za nyumba kujaribu kucheki mazingira.
Yeah, ndo kama hivyo ndo itakuwa muda wetu huo. Yeah.
Yes, WIZZ-GANG, kwa sasa ukipewa nafasi ya kutuchukulia top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, labda wewe unachukua nani na nani hadi kueneza list ya watu watano?
Wasanii wapo wengi ambao wanatumika vizuri.
Yes.
Yeah, wapo wengi tu.
Yeah, tunahitaji top 5.
Wapo wengi sana mdogo wangu. Kuna Bidobido ipo fresh.
Yes.
Kuna Dogo Azra ipo fresh. Kuna Saro ipo fresh. Nyagu ipo fresh. Yeah, hata wadogo nani wa abbreviation wapo vizuri.
Vibration. Yes, na pia ukiangalia madogo wa Vibration, labda WIZZ-GANG hujafikiria kufanya hata nao kazi moja, kujaribu hata kuwatambulisha, kuwapeleka kimataifa huko, maana swajua wewe nguli wa muziki hapa nyumbani kwetu, kuwapushi wadogo vijana kama wale wenzetu kidogo kidogo inakuwa ni vizuri sana. Labda wewe kama hujafikiria kufanya hata track moja na wao.
Hamna mwanangu, sijafikiri. Ila so mimi kufanya hapo kazi ndio nawapeleka ulimwenguni, hapana. Wenyewe wanapambana na kila mtu akiwa anapambana kwenye mziki anategemea kesho na yeye afikie malengo yake. Najua tu Mungu atawasaidia atafika mbali. Yeah, ila sio kusema nguvu zangu zote ziwapeleke, hapana. Yeah, ndo kama hivyo.
Lakini kwenye comics nguvu yako na ya kwao inakuwa inatengeneza kitu kikubwa fulani.
Yeah, ni kweli ila sio kwa sasa. Yeah.
Sio kwa sasa. Ya wakati wa Mungu ukifika kila kitu kinakuwa vizuri sana.
Yeah.
Okay. Na nishukuru sana WIZZ-GANG, labda kwa kutokana na kazi ambazo zinafanyika hapa nyumbani kwetu, upinzani umekuwa ni mkubwa sana. Labda kuna wasanii ambao wanakuambia kwamba wanafanya kazi kwa kuzingatia brand, wanashindwa kuelewa malengo kwenye kazi ni kitu gani. Labda ningehitaji waeleweshe kitu kimoja.
Hamna, mimi mwanangu hapa sipo hapa kwa kuelimisha. Wanakuambia kila mtu ndio serikali yake.
Yes.
Kwa kuna wengine wanafanya muziki kufuata tu mkumbo.
Yeah.
Na sisi tunafanya muziki wetu utupeleke mahali pale ambapo sisi tunategemea Mungu akitupa mkono na sisi tufikie.
Okay.
Ila mimi nikifanya eti au nikijifanya eti ndio unajua kutoa ushauri kuhusu wenyewe nitakuwa nadanganya. Yeah, ila tu tufanye kitu kile ambacho kesho kitakuja kupa matunda. Yeah.
Na labda kwenye ngoma yetu ambayo inaitwa Wazee wa Sabuni, pale ulituambia kitu gani?
Najua walio wengi bado hawajasikia verse yangu, ila wana miss sana kusikia verse yangu. Ila tukutane tarehe 13.
Tarehe 13.
Yeah.
Ndio siri ilipo hapo tarehe 13.
Yeah.
After all brand pale kwa Juma Mboto au sio?
Haona sio kwa Juma Mboto, ni kwa Gabriel Mboto.
Kwa Gabriel Mboto. Kuna tofauti gani kati ya Juma Mboto na Gabriel Mboto?
Ya Juma Mboto ndo mkubwa, Gabriel Mboto ndo mdogo.
Okay, kwa na manager wa sasa ni Gabriel.
Yeah, ndo bosi wangu.
Ayopo uliwahi kufanya kazi na Juma Mboto?
Yeah.
Baada ya kuachana na Juma ukaingia kwa Gabriel.
Yeah, ndo hivyo.
Asante sana WIZZ-GANG. Hivi WIZZ-GANG, tungetaka tufahamu pia kwa sasa ni mwaka wa 2024. WIZZ-GANG ni baba wa watoto wangapi?
Hizo hayo maswali ndo nishakataga tena. Yaani nishachokaga. Mimi najua idadi ya watoto wangu wote mnafahamu. Ila so kila kwa.
Miaka mingi mzee baba.
Hamna bwana.
Miaka mingi tunahitaji tufahamu please.
Nakataa bwana.
Haya bana WIZZ-GANG, labda unajua mzee baba, watu tumemisi sana vitu kutoka kwako, tumemisi hata vituko kimoja kimoja, sijui kwa vituko vyako na vitu ambavyo vile watu ambao wanavipenda kutoka kwako watavipata kwenye ngoma ambayo inaitwa Wazee wa Sabuni ama vipi?
Nakwambia kuna makazi. Na vituko na makazi tofauti, ila wasubiri tarehe 13.
Tarehe 13 tu. Wai kila swali unatupeleka tarehe 13.
Ndio kuna tukio kubwa kwangu mimi.
Yes, Yes, bana WIZZ-GANG. Niseme tu shukrani kwa muda wako na muda wote ulikuwa nami naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi KA nani Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wananiitaga John On. Wanangu wa China wanasema na mimi siku hizi kuniita Zenshen, pia wabongo wananiita Sela Kapesi. Nyuma kamera yupo director ambaye ni M, pia niko na mwanangu wa faida sana kwenye msafara kutoka Sadi TV ambaye anaitwa nani Sukari ya Warembo ndo namuita, lakini jina kabisa ni Mr. Dani. Dani ndo jina lake. Ila kwa jina la utani mimi namuita Sukari ya Warembo. Yes. Ndo yupo hivyo, maana ukimcheki ni bonge la handsome boy. Na kama ndio raundi ya kwanza kutembelea platform zetu, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Inawezekana ukahitaji kumpata Mbavu Moya, alama kujumuisha 255 7632 96 995. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
Sadi TV, in God we trust.